Lufingo ni kongozi mahiri, pitia mitaa, muziki wa hari. Miongoni mwa wale wenye talanta kali, ameinyanyua tasnia haina mitali. Afrika inamtazama yeye kama jemedari, heshima welea, acha zama zipite, yeye ni jembe katika mzizi wa mziki wetu wa Chokia Tembe.
Ushujaa na umahiri wake ni sawa na mfano duniani fala. Mungu mpe nuru wake, afungue njia, nyota kali wala.
Nakutana na dada wawili, nikiwa mmoja mjamzito, mmoja sio mjamzito.
Jikaze ndugu yangu, taratibu jikaze. Mambo ya mama naye sijui huyu. Yaani hata simuelewi. Sasa isingekuwa kuja taratibu taratibu jamani, hapa ingekuwaje? Hebu jikaze basi tuendelee na safari kidogo kidogo. Yaani mimi hata sielewi. Sasa mimi nitakusaidiaje mwenyewe hapa?
Dada vipi?
Yalla!
Eh? Mbona mazazi mwituni?
Kakangu, bora hata umekuja. Bora hata umekuja.
Eh.
Tusaidie, si unaona hali yake huyu? Yaani hata sielewi hapa nafanyaje.
Basi subiri.
Ndugu yangu tusaidie.
Eh.
Tusaidie kama vipi utuletee hata baskeli kama kuna uwezekano.
Basi subiri, mimi niwahi nyumbani nikaangalia hata baskeli kama hiyo.
Fanya haraka basi.
Haya basi.
Fanya haraka.
Tukamsaidia yule mjamzito mpaka hospitali.
Ndio.
Tulipofika hospitali, kabla mimi ya kuondoka kurudi nyumbani, nikasubiri yule dada kupimwa. Daktari akatuambia mwanae yupo sawa, lakini yule dada ana upungufu wa damu, katoka damu nyingi. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kumsaidia damu, hawezi kumsaidia. Kwa hiyo mimi nikaona bora nije nikwambie niweze kwenda kumsaidia damu yule mdada yule hospitali hata kidogo.
Sawa. Mimi kwa hilo bado sijakuruhusu, kwa sababu mimi najua madhara ya kupungukiwa damu, na wewe utakavyotoa damu basi mpaka inarudi ile damu, kazi yake ni kubwa, kwa sababu wewe ni bado bwana mdogo, pia hata afya yako haijawa nzuri, na namna itakavyotoka hiyo damu huwezi ukaelewa inatoka ya kiasi gani. Sasa mpaka itarudi pia bado utakuwa hujaelewa itarudi kiasi gani. Kwa hiyo mimi ndiyo ninobeba majukumu yako wewe. Utakapokuwa umepungukiwa na damu wewe, mimi ndiyo wa kuweza kuwajibika ili wewe upate damu. Sasa kwa namna hiyo mimi siwezi nikakuruhusu wewe ukatoe damu. Hapana. Afya yako naijua haijawa timamu kuweza kutoa damu ya kumsaidia mtu.
Sawa, lakini baba, ungeangalia pande moja au pande nyingine, yule mtu ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo si kutaka msaada kwangu mimi au kwako, ni kitu cha kukaa na kumsaidia. Huwezi kujua leo mie, kesho yeye. Leo na mimi nikamsaidia yeye, kesho akaja kukusaidia wewe, au pengine mtu wa familia yake akaja akanisaidia mie. Huwezi kujua vipi. Mimi naomba tu ungeniruhusu tu mimi nikaenda nikamsaidia yule dada damu, alafu mambo mengine yataendelea.
Mimi bado pia nitagoma tena hapo kwa kutegemea labda itatokea shida itokee kwangu mimi, watu waje kunisaidia kama unavyodhania. Ni kitu hapana, hakiwezekani. Wewe bwana, lazima kwanza unajitizama wewe mwenyewe kwanza. Kama ulikuwa na uwezo wa damu ya ziada kumchangia mtu hapo sawa. Wewe umeshajipima, unahakikisha una damu ya ziada kumsaidia mtu. Kwa hiyo ni kitu hakiwezekani. Wewe bwana, mimi kukuruhusu kwenda kutoa damu msaidie mtu mwingine ni kitu hakiwezekani. Mimi sikubali. Uende ikawa litakapokukuta tatizo, bado mimi ndio ninawajibika kwako. Kwa hiyo ni kitu hakiwezekani kukukubalia wewe ukatoe damu hivi hivi tu kirahisi rahisi. Hapana.
Haya, basi mimi nilikuwa na hivi hivi, kumbe kwa mfano nitakwambia. No, mwenzangu, mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi.
Yangu mimi nimepata taarifa kutoka kwa mzee kwamba wewe unataka kwenda kutoa damu. Mimi sikuliafiki hili swala. Nikasema ngoja kwanza nikutane na ndugu yangu tuongee. Sasa hapa hivi ndo nimekumbuka kwamba ile swala ile aliyoniambia mzee nimelikumbuka sasa hivi. Nikasema ngoja nikuulize, kwani kuna nini kimetokea?
Kweli kaka, kama alivyokufikishia mzee taarifa, mimi nilimfikishia yeye hizo taarifa kama kuna mtu nataka nikamsaidie damu. Huyo mtu nilimsaidia mara ya kwanza nikampeleka mpaka hospitali, na mara hii nimetamani nikamsaidie. Kwa hiyo kapima damu ya mume wake na yake, ya mume wake haiendani. Kwa hiyo mume wake hawezi kumsaidia yeye. Kwa hiyo mimi nimeamua nimwambie baba nikamsaidie yule mtu. Kwa hiyo baba ashakufikishia taarifa. Ndio hivyo.
Basi sawa, haina shida. Lakini mimi hili swala kiukweli sijaliafiki 100% kwa sababu sisi tuko hawa wawili, mimi na wewe na mzee wetu kama unavyoona hali yake. Kesho kesho kutwa wewe unapata matatizo, mimi ndo nitakayeingia katika hali yote ya kukuuguza wewe au kukutibia wewe katika shida yoyote itakayojitokeza kwako. Ina maana wewe utakapopata tatizo, mimi lazima nichukue majukumu, kwa sababu siwezi kukuacha wewe katika shida afu nikakuangalia. Siwezi nikasema bwana fanya utakavyojua, kwa sababu wewe utakapopata shida mimi roho yangu lazima itaniuma. Sisi tuko wawili, wewe umie, mimi nikusaidie, mimi nipate tatizo, wewe unisaidie. Sasa ndo kama hivyo nafanya maamuzi hayo ya kwenda kutoa damu. Kesho kesho kutwa mimi ndo nitakayenipa shida kakaangu.
Najua, lakini unajua vipi katika maisha siku zote hatuwezi kusaidiana mimi na wewe. Mimi nitataka msaada kwa mtu mwingine na mtu mwingine atataka msaada kupitia mimi. Kwa hiyo ninachoomba, mimi napenda tu kumbe roho yako kiroho safi, yule dada nende nikamsaidie. Huwezi kujua kesho yule mtu atakuwa nani au mimi atanisaidia vipi. Huenda akaja kama mkwe wangu ule ule, huwezi kujua mimi nimemsaidia kweli akaja kama mkwe wangu ule ule.
Basi sawa, haina shida, kwa sababu wewe umri ushafika sasa. Siwezi kukuingilia sana ndani ndani sana kwenye maamuzi yako. Kama umeamua kufanya maamuzi, fanya maamuzi ndugu yangu.
Leo ndugu yangu Choma, unaona tunavyohangaika hivi, mimi hadi natumia mikono kwa sababu jembe umeliacha nyumbani.
Ile kuna jirani kaja kuazima lile mara moja lile.
Hizo wewe nishakuzoea ndugu yangu, kila siku jirani, kila siku jirani. Eti mama Pamela, futa machozi mama, jua ya kwamba nitarudi. Eti mama Pamela, nile na kamwana.
Babu, nyimbo gani hizo unatuimbia hapa?
Namkumbuka ndugu yangu mmoja alikuwa anaitwa Nasi. Huyo jamaa alikuwa ni hodari sana.
Choma. Habari asubuhi ndugu zangu.
Salama kaka.
Poleni na majukumu ya kazi.
Kiujumla niseme tumeshapoa, hata na wewe pia pole.
Sawa. Lakini kuna jambo nilikuwa nataka niwaulize. Hivi ni kweli ni nyinyi ambao marafiki tulikula kiapo kwa kusaidiana shida na raha? Ni nyinyi kweli wa kuniacha mimi kwa sababu nina matatizo ndo sosi ya kunitenga mimi? Lakini mbona mioyo yenu haiko hivyo? Mbona mmekuwa watu makatili sana katika nafsi zenu? Sioni faida ya urafiki wetu. Sioni faida ya undugu wetu. Kuna haja gani ya kuwa na urafiki na nyinyi? Kuna haja gani ya kuwa na undugu na nyinyi? Watu gani ambao hamna mioyo ya kusaidia wenzenu?
Kidorima, ina maana asubuhi yote umetoka kote huko ukaona subiri niwafuate ndugu zangu kule Ikondeni niende nikawachambe. Nilishakwambia msimamo wangu utabaki kuwa ule ule, siwezi kukusaidia kwa tatizo hili, nifate kwa mengine. Bwana, bamia langu limeisha, nataka nikaongea hata kichukuchuku tu hapa nipate ugali nile na mama mtoto wangu, lakini sio kusema eti kwamba leo mimi nyao nitoe damu yangu nije kumpa mkeo. Sio kweli, kwa sababu mimi mwenyewe kazi zangu naziona ni za nguvu. Leo nishatoa damu yangu, kesho nani atakuja kunilimia ikonde yangu?
Siwezi nikapingana na maneno yako, lakini acha nisimamie msimamo wangu. Siku zote msema kweli anabaki kuwa huru. Mimi sioni faida ya urafiki wenu, ni bora nifuge mbuzi, labda ningepata faida hata ya kunywa mchuzi kuliko urafiki wenu. Choma, hivi na wewe kweli umeungana na huyu ama wewe ulikuwa hauna mawazo bali huyu amekushawishi? Kwa sababu tatizo la mke wangu imekuwa ni sosi ya kunitenga mimi.
Mimi si mtu mbele yenu, si ndio? Haya si maisha. Na mkawa mkitambua kwamba nyinyi bado hamjafika. Ipo siku na nyinyi mtakuja kuwa na shida. Hamtakuja kunihitaji mimi, kwa sababu kiukweli mimi niliwategemea na niliwaamini nyinyi ndio ndugu zangu. Kama ni hivi, acha niwapeni msaada. Lakini mkae mkitambua safari bado ndio. Sidhani kama kati yenu kuna ambaye anayetambua kesho yake. Asanteni kwa hilo. Endeleeni na majukumu yenu.
Hodi. Hodi. Kumbe nani shemeji?
Karibu bwana.
Ah, vipi shemeji? Uko umelala nini?
Hapana bwana.
Ah, ndugu yangu. Nilipata taarifa kama nakuja ni maana da. Tena toka nilipokuwa napiga hodi, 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 hodi.
Hapana, karibu bwana, nikupokee.
Ah, asante.
Ngoja nilete stuli hapo. Hali ni joto sana, labda tukae kidogo hapa ili tuweze kupata mawili matatu. Vipi za kutoka huko bwana?
Da, huko kwema tu, sijui hapa ni.
Bwana, za hapa ni nzuri, lakini sio nzuri sana kihivyo bwana shemeji.
Unaposema si salama shemeji, unanifanya nina mshangao kwa sababu sio salama kivipi?
Yaani bwana, mpaka sasa dada yako anaumwa na yuko hospitalini amelazwa.
Shemeji, lakini simu nilikupa nikakwambia kwamba kitakachotokea chochote inabidi unijulishe.
Shemeji, usinilaumu sana kwa sababu simu yenyewe nayo bwana ile iliharibikaga. Ndio maana ukaona sijakujulisha chochote. Tuiane radhi kwa hilo.
Okay, sawa. Yote ni mipango ya Mungu. Kupona na kuumwa yote ni mipango ya Mungu. Kwa shemeji, maana nimefika hapa nimechoka kweli, nahitaji kupumzika, ila kesho tutazidi kuongea zaidi na tutajua unaweza tukaenda hospitali kumwangalia dada.
Sawa, hamna shida.
Mke wangu usikate tamaa. Mke wangu usikate tamaa.
Mama bwana, ujio wangu bado sio mzuri kwa sababu hali ya mwenzangu bado iko vibaya, yaani ni tete. Mpaka sasa hivi nakuja hapa, nimekuja kutafakari kwa kina, labda angalau naweza nikapata wazo jipya, kwa sababu wewe ni mtu mzima na wahenga walishasema mtu mzima ni jalala, ni dawa kabisa.
Hivi baba, kwanza mimi hapa ulipo unaponiona mimi mwanangu, mimi nimeshakuwa mzee. Tena mzee kabisa. Naamini mkeo inawezekana damu atakuwa hana. Sawa. Na mimi katika uzee huu damu inafaa? Haifai. Cha kukifanya watafute ndugu zako pamoja na marafiki zako wakitaka kukusaidia mwanangu. Unalionaje hilo?
Mama, kwa upande wa ndugu zangu hatujafanya mawasiliano muda sasa, kwa sababu mimi simu yangu iliharibika. Na hawa marafiki unaowazungumza mama, niliwafuata nikawaomba, lakini walinikatalia kata kata kwamba hawawezi kunisaidia. Yaani wameonyesha kuto kunikubali kwenye hii shida yangu.
Mke wangu usikate tamaa.
Pole sana ndugu yangu. Sasa brother, tumeweza kuifanyia vipimo damu ya ndugu yako hapa. Tumetazama haina uwezo kabisa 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 wa kuweza kumchangia mkeo damu. Ina maana damu yake haiendani na damu ya mkeo kulingana na magrupu yao ya damu. Sasa tunachokiomba, mwende nyumbani ukatafute mtu ambaye ataweza kuja kumchangia damu. Lakini pia tunahitaji kuwa makini sana, kwa sababu kama tungefata kliniki inavyotaka ya mama mjamzito, hili leo lisingejitokeza. Ina maana mpaka mama mjamzito inafikia hatua anajifungulia njiani, tunasema Si jambo sahihi sana, kwa sababu leo ametokea mtu ameweza kumsaidia kumfikisha hospitali, kesho na kesho kutwa anatoka shamba iko peke yake. Hili ni tatizo. Ina maana atapoteza yeye na pia atapoteza mtoto na pia tutampoteza na yeye. Nakuomba sana ndugu yangu, hili lisijirudie. Sikulaumu, ila nakukumbusha kwa sababu haya yamekuwa sasa yanajirudia mara kwa mara, na si jambo jema na si jambo zuri, kwa sababu unatakiwa umhurumie mke wako. Kama unavyompenda basi mpende akiwa na hali hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hili tatizo lililojitokeza leo lisingejitokeza kama mngefuata masharti na kila kapoteza damu nyingi. Umeshanielewa vizuri ndugu yangu? Sasa nisiongee mengi sana, naomba mkafanye hilo jukumu, mrudi nyumbani, mtafute mtu ambaye ataweza kuja kumchangia damu. Poleni sana ndugu zangu.
Asante.
Sawa. Haya.
Shemeji, ishatokea yote haya. Hapa tutafute jinsi ya kufanya, juu tunafanya nini? Sasa dada ndo kama hivyo.
Mke wangu usikate tamaa. Mke wangu usikate tamaa.
Kama ulivyoona ilivyotokea kule hospitali kwamba damu yangu na dada haviendani hata kidogo. Kwa hiyo kilichobaki hapa inabidi tujue shemeji tunafanya nini ili mradi tupate kumsaidia, kwa sababu hatuna tena jinsi shemeji.
Shemeji, unajua wakati mwingine unaweza kusema Mungu anakupa mitihani ili akujaribu. Lakini pia kuna kauli mtaani zinazungumzwa kwamba hatupaswi kukata tamaa kwa sababu ya matatizo. Still ukiniuliza tunafanyaje, nakosa jibu la kukupa haraka haraka kwa sababu sijui wapi nianzie, wapi niendelee. Lakini nina imani ufunguzi wa tatizo upo, inshallah Mungu atatunyoshea kidogo.
Ila shemeji, mimi nilikuwa na wazo moja, sidhani kama litakuwa sahihi. Wazo langu ni kwamba tungejaribu kuulizia kwa rafiki zako, majirani na marafiki, labda anaweza kutusaidia katika hili.
Shemeji, ujue upo sahihi. Upo sahihi sana. Lakini tatizo liko hili moja. Shemeji, hichi kijiji unavyokiona hivi, mimi hakuna rafiki wa kunisaidia mimi, wala sijaona jirani wa kuniokolea tatizo langu. Wale ambao nilikuwa nawaamini kwamba hawa nitakuwa nao kwa shida na raha, ndio walioniangusha kwenye hili tatizo. Mimi nashukuru kwamba wewe Mungu amekuleta. Huenda hata ukanisaidia neno la kuzungumza kwamba bwana, hapa fanya hii.
Shemeji, sasa kama imeshakuwa hivyo, nadhani itakuwaje?
Usijali. Sisi ni wanaume tumeumbwa mateso, na siku zote ng'ombe hawezi kuzidiwa na ng'ombe yake.
Ah, shemeji, nimekuja msimu mbaya kweli yani. Maana shaza nikija hapa nakuta matunda, maembe, mananasi, lakini msimu huu msimu mbaya kweli kwangu.
Ya, ni kweli bwana shemeji, lakini neema iliyokuwepo bwana hapa naiona mashelisheli hayo ndio yanakuja kuja. Ila hujachelewa, pale chini kuna mialoe vera imestawi vizuri sana shemeji. Haionaje?
Aloe vera tena shemeji jamani.
Hoja hapo wanangu.
Karibu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba salama.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali? Haya, nipe habari ya mgonjwa uko naendeleaje? Mgonjwa kumpeleka nani?
Bado mwenzetu hali yake si nzuri kabisa.
Bado. Sasa nyinyi msipate tabu ya kukaa kitako mna mwazo yule Lakini pamoja na hayo yote, mwanangu, ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kama ni mitihani Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akikupangia, amekupangia. Sawa? Lakini sasa so mnafanya kazi ya kukaa, mara mkono uko shavuni, mara mkono uko vipi, mnafikiria jinsi mnavyofikiria wewe mzee, nafikiri mnamweka kwenye hali gani? Hapa cha kukifanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka akikuletea mitihani, amekuletea mwanangu. Sawa eh? Hiyo ni moja ya jaribio la Mwenyezi Mungu. Ni kukaa kitako kumuomba Mwenyezi Mungu na kumwombea yule nani mgonjwa azidi kuendelea vizuri na atapona na atarudi nyumbani ataendelea na shughuli zake kama kawaida. Naomba sasa niende zangu nyumbani kwa sababu kuna simu nimepigiwa, sio kuna tatizo gani kwa nakimbilia nyumbani. Nikaona hata bora nipite hapa nikuulizeni hali ya mgonjwa inaendeleaje hospitali.